Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na review ya episode ya mwisho aka episode ya 6 ya TV show ya Secret Invasion kutoka ulimwengu wa MCU. Na kama tunavyofahamu hadi sasa, hii TV show inahusu maisha ya Nick Fury katika mpango wake wa kusaidia viumbe hivi vinaitwa Skrull, na vile vile katika mpango mkubwa wa kuzuia vita vikuu vya tatu vya dunia ambavyo vinataka kuanzishwa na Gravik. Na kweli sasa Nick Fury anafanikiwa kuzuia hii vita kuu ya tatu ya dunia ndani ya uso wa dunia, ila kwa bahati mbaya sasa hii solution inazidi kutengeneza matatizo mengi zaidi kwa hivi viumbe vinavyoitwa Skrull. Na katika episode yetu ya mwisho sasa hii tulipata undani wa hizi nguvu za Super Skrull, na kwa upande mwingine sasa tulipata hinti ya movie inayofuata ya The Marvels. Yani kwa lugha nyingine sasa ule utata wa Kree pamoja na Skrull unaingia next level. Na je, hii episode ya 6 aka season finale ya Secret Invasion ilitupa nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na kama tulivyoona katika episode ya 5, Nick Fury alikuwa anajiandaa kuichukua Harvest na kumpelekea Gravik. Na hii The Harvest sasa kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili inamaanisha mavuno, na hizi Harvest ndani yake kulikuwepo na DNA za Avenger pamoja na viumbe mbalimbali kutoka nje ya dunia, na hizi DNA sasa ziliokotwa kipindi cha Avenger walipokuwa katika uwanja wa mapambano. Na nia kubwa kabisa ya Gravik ilikuwa ni kutumia his Harvest na kutengeneza Super Skrull. Na Gravik sasa alikuwa anaifahamu hii project ya The Harvest kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi aliyowaongoza Skrull kukusanya hizi DNA za Avenger pamoja na viumbe mbalimbali kutoka nje ya dunia. Na katika episodi ya 5 pia tulikuwa tunajiuliza, je, Nick Fury alimpigia simu nani? Na episodi ya 6 sasa hii ilijaribu kujibu hili swali, na bila shaka alikuwa ni Gaya. Na tulimuona Gaya hapa anaamua kujibadilisha na kuwa na sura na umbo ya Nick Fury, na anaamua kuichukua hizi Harvest na kuingia moja kwa moja pande za New Skrulls nchini Urusi. Na kwa upande mwingine sasa huyu Skrull anaitwa Rava ambaye muda huu alikuwa na umbo la Rhodey, alikuwa anajaribu kumconvince huyu rais wa Marekani anaitwa Ritson kulipua ile eneo la Skrull. Na kumbuka sasa ile eneo la New Skrulls liko pande fulani hivi za nchi ya Urusi. Kwa hiyo inamaanisha sasa kama Ritson akikubali kulipua ile eneo la New Skrulls katika ardhi ya nchi ya Urusi, basi bila shaka kutatokea vita kuu ya tatu ya dunia. Na kumbuka sasa kama tulivyoona katika episodi ya 5, Sonya Falsworth kwa sasa alikuwa anatambua kuwa Rhodey bila shaka alikuwa ni Skrull baada ya kuipata taarifa kutoka kwa Nick Fury. Kwa hiyo sasa wakati Gaya akiwa na umbo la Nick Fury akiwa pande za New Skrulls akijaribu kumzuia Gravik, kwa upande mwingine Nick Fury halisia pamoja na Sonya Falsworth walikuwa wanajaribu kumzuia huyu rais wa Marekani K. Ritson asitoe green light kwa ajili ya kulipua hii New Skrulls katika ardhi ya Urusi. Na kumbuka sasa ndani ya New Skrulls kulikuwa kuna miili ya viongozi wakubwa kabisa ndani ya uso wa dunia, na tukiachana na viongozi wakubwa sasa kama waziri mkuu wa Uingereza, na vile vile kulikuwa kuna mwili wa Avenger anaitwa Rhodey, na vile vile kulikuwa kuna mwili wa Agent Ross kutoka nchi ya Marekani. Kwa hiyo sasa kama ili bomu likitua ndani ya New Skrulls, tukiachana na kuanzisha vita kuu ya tatu ya dunia, vile vile hawa viongozi wote watafariki dunia. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, watamzuia vipi rais wa Marekani K. Ritson kuruhusu au kutoa green light ya kulipuliwa kwa New Skrulls ambayo ipo ndani ya ardhi ya Urusi? Na jibu sahihi hapa ni kumzuia Rava aka Skrull Rhodey. Na kwa upande mwingine sasa tunapata chit chat hapa kati ya Gaya pamoja na Gravik. Na kumbuka sasa Gaya muda huu alikuwepo katika sura ya Nick Fury pamoja na umbo la Nick Fury. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, Gravik alishindwa vipi kumtambua Nick Fury huyu kuwa alikuwa ni Gaya? Ingawa ni kweli Gaya hapa alijaribu kuigiza kama anashindwa kupumua ndani ya New Skrulls, ila kiuhalisia nahisi hapa MCU walichemka. Na cha kuongezea tu, binadamu hawezi kabisa kuishi ndani ya New Skrulls kwa sababu ndani ya New Skrulls kuna mabaki ya madini ya nyuklia. Na hii ndio sababu sasa Gaya alikuwa anaigiza kama ya madini au mionzi ilikuwa ikimharibu mapafu.
Na vile vile tunapata stori muhimu hapa kuwa hii sura ambayo anaitumia Gravik ni sura ya mtu wa kwanza kabisa ambaye Gravik alifanikiwa kumuua. Na hii mission sasa ya Gravik ya kumuua huyu mtu alitumwa na si mtu mwingine bali alikuwa Nick Fury. Na baadaye tunaona hapa sasa Gravik anaamua kuchukua hizi Harvest na kuitesti kuangalia kama kuna DNA anazozihitaji. Na cha kushangaza sasa kiukweli hizi Harvest iko na DNA zote ambazo alikuwa anazihitaji, yani kuanzia Black Panther, Captain America, Captain Marvel, Abomination, The Chitauri, Corvus Glaive, Drax, Ebony Maw, Gamora, Ghost, Hulk, Korg, Mantis, Thanos, Thor, Valkyrie pamoja na Winter Soldier. Na tunaona hapa Gravik anaamua kuwasha huu mtambo wa Super Skrull akiamini kuwa yeye peke yake ndiye atakayezipata hizi nguvu, ila kwa bahati mbaya sasa huyu Nick Fury hakuwa Nick Fury na bila shaka alikuwa ni Gaia. Kwa hiyo sasa hizi nguvu zote za Super Skrull ziliingia moja kwa moja kwa Gravik na vile vile ziliingia kwa Gaia. Na hapa sasa tuliona mpambano mkubwa sana kati ya Gaia pamoja na Gravik, na kiukweli sasa Gaia alikuwa na motivation kubwa. Kumbuka Gravik sasa ndiye aliyemuua mama yake na Gaia na vile vile ndiye aliyemuua baba yake na Gaia aka Talos. Ila kwa upande mwingine pia nahisi kama wamemuoverpower huyu Gaia, yani Gaia kuanzia sasa ni kiumbe mwenye nguvu zaidi kuliko viumbe wote ndani ya ulimwengu wa MCU. Na vile vile pia hii idea ya Gaia kufanikiwa kumuua Gravik kwa urahisi kwangu mimi yani nahisi ni issue fulani hivi za MCU. Na tuliona hapa sasa nguvu kubwa kabisa ambayo Gaia alitumia kumdhibiti Gravik ilikuwa ni nguvu ya Captain Marvel. Na kwa upande mwingine sasa Nick Fury pamoja na Sonya Falsworth wanafanikiwa kumdhibiti au kumzuia Ritson kuruhusu green light kwa ajili ya kulipua ili eneo la New Skrull ambalo lipo pande za Urusi. Na Nick Fury sasa anafanikiwa kuprove kwa urais wa Marekani Ritson kuwa Rhodey alikuwa ni Skrull ambaye alikuwa anaitwa Raava baada ya kumpiga risasi huyu Raava na kufariki dunia. Na kama tunavyofahamu sasa, unapomuua Skrull huwa wanabadilika kutoka katika hali ya binadamu na kuwa katika hali yao ya kawaida aka Skrull. Na kufanikiwa sasa kwa kuzuia mabomu kuingia pande za New Skrulls kunampa nafasi Gaia kuokoa miili ya binadamu ambayo ilikuwa imefungwa ndani ya New Skrulls. Na pia tunafanikiwa kuiona miili ya Agent Ross na vile vile mwili wa Rhodey. Na swali la kujiuliza sasa, je, Agent Ross pamoja na Rhodey walichukuliwa kipindi gani na hawa Skrull? Na kwa upande wa Rhodey sasa, bila shaka nadhani alichukuliwa katika ile movie ya Captain America Civil War, kwa sababu tunaona hapa ile gauni ambayo walikuwa nalo katika movie ya Civil War ni ile gauni ambayo walikuwa nalo katika episode ya 6 ya Secret Invasion. Kwa hiyo inamaanisha sasa yule Rhodey ambaye tulimuona katika movie ya Avengers Infinity War pamoja na movie ya Avengers Endgame hakuwa Rhodey bali alikuwa ni Skrull Rhodey ambaye alikuwa anaenda kwa jina la Raava. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, MCU wana test mitambo au MCU wana mipango ya muda mrefu? Na hizi sasa ndio issue ambazo James Gunn anajaribu kuzizuia ndani ya ulimwengu wa DCU. Na swali jingine kubwa la kujiuliza sasa, je, ni kipindi gani hawa Skrull walimchukua Agent Ross na kuchukua hii nafasi ya Agent Ross kama Skrull? Kumbuka kwa sisi ambao tulifanikiwa kucheki hii movie ya Black Panther 2 Wakanda Forever, tunafahamu kuwa Okoye alifanikiwa kumchukua Agent Ross na kumuokoa kutoka katika himaya ya Marekani, na hatujui sasa ni lini hawa Skrull walifanikiwa kumkamata Ross na kumbadilisha na kuwa Skrull. Na swali kubwa la kujiuliza hapa, je, Okoye ni Skrull? Na maybe majibu ya maswali tutayapata katika project zinazofuata ndani ya ulimwengu wa MCU. Na baadaye sasa huyu rais wa Marekani AK Ritson anaamua kutangaza vita dhidi ya viumbe wote kutoka nje ya dunia aka aliens ambao wanaishi ndani ya uso wa dunia. Kwa inamaanisha hadi sasa taifa la Marekani litaanza kushambulia au kuwinda hawa viumbe wanaoitwa Skrull na vile vile viumbe vingine vyovyote vile ambao asili yao sio ndani ya uso wa dunia. Na hii kitu sasa ilimuudhi sana Nick Fury na akamwambia Ritson bila shaka yani Ritson atakuwa ni rais wa term moja. Kwa inavyoonekana sasa hadi sasa urais wa Marekani K Ritson yupo katika temu ya kwanza.
Kwa hiyo inamaanisha sasa katika uchaguzi unaofuata huyu rais wetu wa Marekani AK Ritson atashindwa kuchaguliwa tena. Kwa hiyo inamaanisha sasa huo ndio utakuwa mwanzo wa utawala wa rais mpya wa Marekani atakayekwenda kwa jina la Thaddeus Thunderbolt Ross. Na hapa pia tutapata connection ya TV show inayofuata ya Thunderbolts, na vile vile tutapata connection ya movie inayofuata ya Captain America Brave New World. Na kwa upande mwingine sasa tulitarajia G'iah ataenda kufanya kazi na Nick Fury ndani ya Seba, ila kwa bahati mbaya au bahati nzuri tunaona MCU hapa wanaamua kumweka Sonya Forsos pamoja na G'iah. Yani in short, Sonya Forsos anaamua kufanya recruitment ya G'iah kuingia ndani ya likundi la MI6. Yani Sonya Forsos ataanza kumtumia G'iah katika issue zake, na vile vile G'iah ataanza kumtumia Sonya Forsos ili kulinda interest za Skrull ndani ya uso wa dunia. Kumbuka sasa rais wa Marekani Wilson katangaza vita na Skrull wote au alien wote ambao wanaishi ndani ya uso wa dunia. Na haya maneno Ritson sasa ilianza kusababisha baadhi ya binadamu kuanza kuwa baadhi ya viumbe ambao wanahisi walikuwa ni Skrull. Na kweli baadhi ya viumbe walikuwa ni Skrull, ila kwa bahati mbaya sasa baadhi ya viumbe hawakuwa Skrull. Kwa mfano hapa tulikuwa tunafahamu kuwa waziri mkuu wa Uingereza alikuwa ni Skrull, ila baadaye kulitokea interchange. Yani Skrull akachomoka na waziri wa Uingereza huyu akabaki kwa binadamu. Na tunaona hapa baadhi ya watu walifanikiwa kumuua huyu waziri mkuu wa Uingereza wakifikiri alikuwa ni Skrull, ila kwa bahati mbaya hakuwa Skrull, alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Na kwa upande mwingine sasa Nick Fury anaamua kurudi juu kabisa ya space ili kufanya kazi au kuongoza hii taasisi mpya inayoitwa Seba. Na Priscilla hapa anaamua kuongozana na Nick Fury kuelekea moja kwa moja pande za Seba. Na Nick Fury sasa anamwambia Priscilla kuwa akiingia ndani ya Seba atamsaidia kufanya negotiation au kufanya peace treaty au mkataba wa amani kati yao pamoja na Kree. Na hii bila shaka sasa ilikuwa ni hinti ya vitu gani vya kutarajia katika hii movie inayofuata ndani ya ulimwengu wa MCU inayoitwa The Marvels. Kwa ujumla yani episode ilikuwa vizuri na vile vile yani TV show pia ilikuwa iko fresh. Na binafsi kwa sababu napenda hizi movie za kispy pamoja na espionage, naipa alama 8 juu ya 10. Na kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe, na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.